Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Moja ya taarifa ambayo imeweza kutufikia mapema kwelikweli ni kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema uchaguzi mdogo katika jimbo la Arumeru Mashariki ni Mei 19, 2019. Mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumapili Machi 31 mkoani Morogoro amesema tume ilipokea barua kutoka kwa Spika wa Bunge la Tanzania kupitia kifungu cha 37 ibara ya 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Aliitaarifu tume kuwepo kwa nafasi wazi ya ubunge katika jimbo hilo. Jaji Semistocles Kaijage amenukuliwa akisema yafuatayo: nafasi ya jimbo la Arumeru ipo wazi na imetokana na aliyekuwa mbunge Joshua Samuel Nassari kupoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na kutohudhuria mikutano mitatu ya bunge mfululizo bila ruhusa ya spika, alisema Jaji Kaijage. Amesema amevitaka vyama vya siasa na wadau wote uchaguzi kuzingatia sheria, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo ya uchaguzi wakati wa kipindi cha uchaguzi mdogo. Machi 14, 2019, Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai alimwandikia barua mwenyekiti wa NEC Jaji Kaijage kumtaarifu jimbo la Arumeru Mashariki lipo wazi kutokana na kutohudhuria vikao vya mikutano mitatu mfululizo. Mara baada ya mahakama kutupilia mbali shtaka la mbunge huyo akiweza kumshtaki spika kwa kuvuliwa ubunge, aliweza kutoa pia kauli yake siku hiyo mbele ya waandishi wa habari. Buka Joshua Nassari kwa sasa sio mbunge tena wa Arumeru Mashariki. Je, atarejea tena kugombea ubunge au la? Hizi ni siasa za Tanzania zikizidi kushika kasi na kuzua kizungumkuti kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wa marais na wabunge. Kwa stori mbalimbali endelea kutufuatilia. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.